Ili tutoe rambirambi yetu kwa kumkumbuka rais na jirani yetu ndugu Nkurunziza ambaye ametutoka duniani hivi karibuni, kwa sababu alikuwa ni rais mwenzetu ndani ya Afrika Mashariki. Ningewaomba tutumie muda huu mfupi kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuwakumbuke ndugu zetu wengine waliofariki leo, zaidi ya 8 ambao walikuwa kwenye ice kule Mwanza na wakagongwa na lori, ambapo 8 walifariki hapo hapo. Kwa hiyo tuwaombee na marehemu wengine wote ambao watakuwa wametutoka siku ya leo. Roho za marehemu Rais Nkurunziza na marehemu wengine ambao wametutoka leo zipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, wa jiji hili zuri, kwanza napenda nikushukuru Mheshimiwa Waziri na mawaziri wote mliohusika pamoja na uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika shughuli hii muhimu sana ya maendeleo ya taifa letu. Tarehe 13 Aprili 2019 nilikuja hapa Mtumba kuzindua mji huu wa serikali. Nakumbuka siku ile, pamoja na mambo mengine, niliahidi kuwa tutaendelea kuliboresha eneo hili liweze kufikia hadhi ya kuwa mji kamili wa serikali. Kwa msingi huo, leo nimefarijika sana kualikwa kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hizi za kisasa za lami zenye urefu wa kilomita 51.2 ambazo zitagharimu jumla ya bilioni 89.132. Barabara hizi kama maelezo yalivyotolewa zimeelezwa jumla ya kilomita 11.4 zitakuwa barabara 4. Na kama alivyoelezea Chief Executive pamoja na Mheshimiwa Waziri, barabara hizi zitapamba kwa mambo mbalimbali, ikiwa pia na kuacha maeneo ambapo treni au magari ya mwendokasi yatapita. Lakini pia nimeambiwa patakuwa na taa za barabarani zaidi ya 700 na kitu, patapandwa matunda. Nina uhakika watoto wangu na watani zangu wagogo sasa watakuwa wanaokota matunda tu barabarani badala ya kula mibuyu na mengine mengi. Napenda niwashukuru sana wale wote mlioandaa mpango huu. Hongereni, hongereni sana Dodoma. Ndugu zangu, wapo watu ambao hawakuamini katika maisha yao kwamba itawezekana makao makuu ya Dodoma kuwa ndiyo makao makuu ya nchi, kwa sababu saa nyingine kuamini ni kugumu sana. Nakumbuka hata niliposema kwamba lazima tutahamia ndani ya miaka 5, wapo walisema kwamba hizi ni ndoto za mchana. Mimi huwa sioti mchana, huwa naota usiku tu. Mpaka sasa hivi zaidi ya watumishi zaidi ya 13,361 wameshahamia hapa. Ni pamoja na watumishi wangu wa Ikulu wote, pamoja na mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wa wote wako hapa. Kwa hiyo swala la kwamba tulikuwa tunajaribu halipo tena. Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Na bahati nzuri nalipongeza sana Bunge, pia nalo limeweka kwa kupitisha sheria kabisa kwamba makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo hata nikiondoka mimi kuwa rais, rais atakayekuja hatahamisha makao makuu ya Dodoma, atakaa hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo ni amri kwamba Dodoma ndiyo makao makuu. Lakini huu ni uthibitisho mwingine, ndugu zangu wa Tanzania. Watanzania mnapoamua linawezekana. Baba wa Taifa alitangaza Dodoma kuwa makao makuu tangu mwaka 73. Leo ni zaidi ya miaka 40 na kitu. Lakini nataka kuwathibitishia ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania wote, mawazo ya baba wa taifa yalikuwa safi sana. Na kwa sababu tumeamua kwamba ni lazima tutekeleze haya yaliyowazwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio maana ndugu zangu mliponichagua nilisema lazima nikatimize hilo lengo. Nawashukuru sana viongozi wote ndani ya serikali na wananchi wa Tanzania nzima kwa kutuunga mkono katika awamu ya 5 kwamba Dodoma ndiyo makao makuu. Mafanikio ya barabara hii ambayo yameanza kujengwa kwa gharama ya bilioni 89 na ni fedha ya serikali kwa 100% ni mafanikio ya kutimiza dhamira yetu. Ujenzi wa nyumba hizi nzuri nzuri za wizara mbalimbali na nyumba za mabalozi zimeufanya mji wa Dodoma uwe kweli mji wa kisasa. Mheshimiwa mbunge ndugu Mavunde ameeleza hapa, na bahati nzuri ni mbunge kijana mchapakazi sana, na nitawashangaa watu wa Dodoma msipomchagua tena, ingawaje simpigii kampeni. Lakini vitu hivi vyote vimekuja wakati yeye akiwa mbunge hapa. Hamwezi mkajua ni kwa namna gani alikuwa anavichochea. Dodoma kweli imependeza. Kila mmoja anatamani kuja Dodoma. Dodoma imependeza. Hata wanawake wa Dodoma walikuwa weusi, sasa weupe wengi. Watani zangu Wagogo wamebadilika rangi kwa sababu ya kuwa na makao makuu hapa. Nasema uongo agwe? Ndio ukweli huo. Nchi imebadilika. Siwezi nikavitaja vyote. Miradi imetekelezwa, lakini miradi mingine inakuja. Kwa sasa hivi kuna mradi mwingine mkubwa wa kilomita 110 wa barabara unaogharimu zaidi ya mabilioni 600, utazunguka Dodoma hii, na barabara zenyewe zitakuwa za njia 4, zinaanza kujengwa Dodoma. Tumeshatangaza tenda na fedha zipo, zimetolewa na African Development Bank. Tumeshapata fedha bilioni 500 kwa kuanza kujenga uwanja wa ndege mkubwa kama wa Dar es Salaam pale Msalato. Fedha nazo zipo. Sasa hivi wanafanya process watu wa TANROADS kuanza kutangaza tenda ili kandarasi apatikane kwa ajili ya kujenga uwanja mkubwa ambapo ndege zitakuwa zinatoka Ulaya zinatua moja kwa moja Dodoma. Niwaombe watani zangu Wagogo, wale mbuzi wetu tunaotembeaga nao usiku Tuwatoe kwenye uwanja kwa sababu wataleta ajali. Lakini haya ni mafanikio la jiji la Dodoma. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Dodoma ni mji unaokuwa vizuri, na napenda niwaupongeze sana uongozi wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wote pamoja na mkurugenzi, hata kwa kupanga mji wa Dodoma kwa maua. Ukiwa unateremka upande fulani unaona nyumba za bati nyekundu tu. Ukienda upande mwingine unakuta za kijani tu. Ukienda mahali pengine ni blue tu. Hakuna jiji lingine lenye nyumba na mipango ya namna hiyo isipokuwa ni Dodoma tu. Dodoma ndugu zangu inapendeza. Ujenzi wa barabara hii ambayo nina uhakika itakamilika, na ningemuomba kandarasi amalize mapema na azingatie hayo masharti yaliyowekwa kwenye mkataba, italeta mandhari nyingine katika jiji la Dodoma.